Moja kujua umeumbwa kufanya nini na kuanza kukifanya, lakini pia ni jambo jingine kuliendeleza ama kufika mwisho wa jambo. Tunajua kwamba Mungu amekusudia mtu aishi kile ambacho amekuja kufanya duniani mpaka ukamilifu wake. Kunatokea tatizo kwamba watu wanaanza kuishi kile ambacho Mungu amekusudia wafanye, lakini inatokea kwamba wanashindwa kufika mwisho. Tunataka kujua vikwazo vinavyotokea, kwamba nini kinasababisha mtu anapoanza kufanya kile kitu ambacho Mungu amemkusudia kufanya duniani anashindwa kufika mwisho. Leo hii ndani ya kipindi chetu cha Maisha ya Kusudi tumetembelewa na wageni wazuri, watumishi wa Mungu, watakwenda kutuambia ni tatizo gani ama vikwazo ama changamoto gani wanazokutana nazo watu katika kuyaishi maisha ya kusudi, kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanaishi hayo maisha lakini wanashindwa kufika ule utimilifu wa kile Mungu ambacho amewaumbia wafanye, ama kuna wengine wanaweza wasianze kabisa kuishi. Sasa tunataka kujua tatizo ni nini. Watumishi wa Mungu, karibuni.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nimefurahi kuwaona na asanteni sana kwa ujio wenu.
Asante sana.
Karibuni mjitambulishe kabla ya kuendelea na kipindi chetu.
Amen. Asante sana ndugu yangu. Majina yangu naitwa Pastor Nixon Libent. Nimekaribishwa kwenye kipindi cha Maisha ya Kusudi na mtumishi wa Mungu Dada Mary Julius. Asante.
Kwa majina naitwa Catherine Mwakapila. Ni mwalimu wa neno la Mungu na natumika chini ya Askofu Nixon Kanyenya Kabyemela. Namshukuru sana Dada Mary kwa kunialika.
Wow, asanteni sana kwa utambulisho mzuri. Tukianza kwako dada Catherine, tunaomba kujua sote tunajua kwamba Mungu ametuleta duniani kutimiza kusudi. Yaani kila mtu Mungu amemuumba na kusudi lake ambalo ametaka aje kulifanya hapa duniani. Sasa tumeshuhudia kwamba kwenye maisha ya watu wengi wamepata kweli, wengine wameweza kuanza kile ambacho Mungu amewaruhusu kuja kufanya duniani, lakini unakuta kwamba kuna mwingine anaweza kabisa asianze, japokuwa anajua kabisa kwamba mimi nimeumbwa kufanya 1, 2, 3, lakini anaweza asianze kufanya kile alichoumbwa na Mungu kufanya. Lakini kuna mwingine anaanza kabisa, anakuwa na uthubutu ule wa kuanza, anaanza lakini anafika mahali anakwama. Tunataka kujua, mtumishi wa Mungu, tatizo ni nini? Changamoto ziko wapi? Nini kinasababisha kwamba mtu anaanza kufanya ambacho Mungu amemuumba kufanya asifikie ule utimilifu wa kile ambacho Mungu ama amemuumbia kufanya, ama asiweze kabisa kuanza kufanya kile ambacho Mungu amemuumba kufanya? Karibu sana.
Asante. Moja kwa moja tunafahamu kwamba kusudi ni nini, kwamba kusudi ni kukiishi kile kitu ambacho umeumbiwa kukifanya. Hiyo ndio maana ya kusudi, na nadhani itakuwa ni vizuri kama tutaongelea vipande viwili, kwa sababu kuna wale ambao wanakwama wakiwa tayari wameshaanza kusudi, lakini pia kuna wale ambao wanakwama hata kabla hawajaanza kusudi.
Hawajaanza.
Sasa mimi ngoja moja kwa moja nikaanze kwa wale ambao anakwama kabla hajaanza kusudi. Yaani kwamba huyo mtu ameshatambua kusudi lake ni kitu fulani, lakini kuna kitu ambacho kinamkwamisha. Vita ya kwanza, mimi changamoto ya kwanza naweza nikasema ni vita ya kuanza. Yaani katika tu kuanza kuliishi lile kusudi, hiyo ni changamoto. Yaani kuto kujiamini, inaweza ikawa kuto kujiamini, uoga, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijajua niipe jina gani, lakini kwa namna ambavyo mimi nilikaa na nikafikiria nikaona kwamba yani vita ya kuanza, yani kuanza kumekuwa ni changamoto sana. Na watu wengi wamekuwa wanatoa sababu nyingi wanapotaka kuanza kuliishi lile kusudi ambalo wameshaumbwa kwalo. Yaani huyu mtu tayari ameshatambua kwamba mimi, let's say kwamba mimi ni mchungaji. Lakini sasa akianza kufikiria maisha ya kichungaji na ukiangalia kwamba watu ni watu ambao tuna mapokeo sana, kuna picha ambayo tunayo namna ambavyo watumishi wa Mungu, wachungaji walikuwa wakiishi nyuma. Kwa sasa mtu akikaa akifikiria kile kitu anaanza kusema hapana.
Sitaki kuwa mchungaji.
Mimi sitaki kuwa mchungaji. Lakini pia tunaweza tukaangalia mifano hai kwenye neno la Mungu. Kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 tunaona malaika wa Bwana anamtokea Gideon, anamsalimu kwa salamu ya kishujaa kwamba ewe shujaa wa Bwana. Gideon tunaona kwamba anashtuka kwamba mimi nitakuwaje shujaa wakati
Yuko amejificha mafichoni huko mahali ambako haonekani na mtu yoyote.
amejificha mafichoni, Lakini pia anasema kwamba yeye ni mdogo katika familia ya baba yake, lakini ni maskini katika ukoo wao wa Manase.
Kwa hiyo akawa anajaribu kutoa sababu nyingi nyingi, umeona? Kwa hiyo yeye Mungu ameshamwambia kwamba yeye ndio shujaa, Mungu atamtumia kwenda kuliokoa taifa la Israeli. Lakini sasa anaanza yeye mwenyewe tu mazingira yake yanamsababisha kwamba yani aone kwamba hataweza.
Yanamuogopesha. Oh, kwa hiyo kumbe unataka kuniambia kwamba kuna mazingira, kuna aina ya mazingira mtu ambaye anaweza akaishi yakamsababishia kuwa na hofu ama woga wa kumzuia yeye asiweze kuanza kufanya kile ambacho amegundua kwamba anapaswa kufanya.
Yes.
Asante sana kwa majibu mazuri. Tuje kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Nixon. Unafikiri sababu ni nini ama kuna vikwazo gani ambavyo wanakutana navyo watu ambao wanaelekea ama wameshaanza kuyaishi yale maisha ya kusudi na wasiweze kufikia ule utimilifu? Nini tatizo?
Asante sana. Na kwa sababu tunapoongelea habari ya kusudi, nimemshukuru Mungu kwamba kusudi tunalozungumzia tunazungumzia kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu, kwa sababu kuna makusudi ya shetani kwenye maisha ya watu nalo huwa linatimia.
Ah.
Yeah, kuna kusudi la mwanadamu. Mfano, mzazi anaweza akasema, bwana, mimi wanangu watakuwa mainjinia wote. Ni kusudi la mwanadamu na lenyewe linaweza likakwama pia, lakini pia kuna kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni kusudi la Mungu, sitaongea kibinadamu. Kwa sababu ni kusudi la Mungu, sitaongea kwa habari ya watu wanaozungumzia mambo ya kishetani, nitazungumzia kimungu kama mtu wa Mungu alivyoanza na habari ya Gideoni kwenye Biblia.
Sawa. Sawa sawa.
Vikwazo vya kusudi, kati ya vitu ambavyo vinaweza kujitokeza, kikwazo cha kwanza namba moja cha kusudi ni shetani. Kikwazo cha kwanza cha kusudi la Mungu ni shetani.
Unaongeleaje shetani? Unajua mtu mpaka ajue kusudi lake, ina maana ni mpaka awe ameingia tayari ndani ya Kristo, yani amekubali kwamba Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yani kwamba ameshaokoka.
Ni sawa.
Sasa unawezaje kumsa ya ehe eh.
Shetani anawezaje kutokea kumhusisha shetani na waliookoka? Ni kweli. Nitakachokizungumza kwamba shetani anawezaje kufanya kikwazo kwa habari ya kusudi la mtu aliyeokoka. Kwanza Mungu mwenyewe anamjua kuwa shetani ana uwezo wa kuingiza chochote kwenye watu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo anajua akipata nafasi anaweza akafanya jambo lolote. Kwa hiyo hata waliookoka asemi kwamba msahauni ibilisi, msimpe nafasi, maana yake yupo na anatafuta nafasi apate kuitumia kati yenu mliokoka.
Na anaweza akafanyiwa nafasi na mtu husika.
Na yes, na unaweza ukaona shetani mwenyewe, Biblia anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 21 kule mpaka 23, anasema Yesu Kristo wakati anaenda kwenye kusudi la kumkomboa mwanadamu, anaelekea msalabani, akawaambia wanafunzi hapo Mtume Petro ameshasema, Bwana wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema we Petro, kuanzia leo sio Simoni tena, ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu atalishinda. Hapo hapo Yesu akaanza kuwaonya na kuambia, Bwana, mwana wa Adamu atachukuliwa, huyo uliyemuona kwamba ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atachukuliwa na kwenda kwenye kusudi lipi? Atakamatwa na kutiwa mikononi mwa watu wenye dhambi. Huyu ni mwana wa Mungu, alafu atateswa mengi kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Huyu huyu aliyetamkiwa kuwa ni Petro mwamba, huyu mwamba akaanza kusema eti hayatakupata hayo, lile kusudi anaanza kulizuia. Yesu akasema, rudi nyuma yangu wewe shetani, huu kikwazo kwangu. Kwa hiyo kati ya vikwazo vya kusudi ambavyo Yesu anatuonesha yeye kwenye kusudi aliyokuwa analiendea, kikwazo mojawapo alionekana kuwa ni shetani. Akamwambia, rudi nyuma wewe shetani. Huyu ni Yesu. Sisi kumbuka ni wafuasi wa Yesu, lakini sasa Yesu mwenyewe anasema shetani rudi nyuma. Maana yake alikuwa ameshamuovertake kwenye kusudi analoliendea kuwakomboa wanadamu, ameshadumbukiza ajenda ambavyo kati ya vitu ambavyo amevitaja mtumishi, kuzalisha uoga, kuzalisha mashaka, kwa sababu kwa kisaikolojia, ili mwanadamu afanye jambo, Mungu alivyotusuka tulivyo wired, tuna homoni zinazotusupport. Kwa mfano kuna adrenaline inayozaliwa kwenye kukupa uwezo kukabiliana na changamoto. Kuna homoni za matumaini kama dopamine na kadhalika. Hizo zina boost mwanadamu kisaikolojia ili aweze kufanya jambo fulani. Sasa inapozalishwa habari ya kumdhoofisha mtu, kuna homoni zinaanza kuzalishwa ndani ya mwili kumletea mtu uchovu. Sasa sisi tunaweza tukasema ni pepo. Kwa upande wa kiroho anasema ni pepo, kisaikolojia anasema ni homoni. Na alichokuwa anakisema Gideoni ni kwa sababu ya taarifa nyingi alizonazo. Hichi kitu Mtume Paulo aliwahi kukizungumzia akasema, endapo tunaenenda kwa mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na nini na mawazo, tupate kuteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakasema Yesu anaweza kumuinua kiwete. Hapana, haiwezekani, kwa sababu wamejengeka kwenye mawazo na ngome. Kuna ngome inaota kwenye mawazo. Kwa hiyo alichokisema kwa habari ya Gideoni ndicho Petro alikuwa anataka kumjengea Yesu. Lakini kitu cha pili unaweza ukaona Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Mtume Paulo anasema Bwana anasema kulifunguliwa mlango mbele yetu mkubwa sana wa kuja kwenu, lakini mimi haswa sana ndo nilitamani kuja Thesalonike, lakini shetani akafanya nini? Akanizuia. Usije kafikiri alitokea malaika na pembe ana mbawa anawaka moto akamzuia, ila kuna vitu vilikuwa vinatokea. Kwa mfano mvua ikinyesha, anasema huyu ni shetani.
Kwa hiyo sio kwamba alikuja yeye mwenyewe shetani,
Sio shetani mwenyewe, kuna mazingira.
Mazingira ambayo
Yes, kuna mazingira, kuna hofu, anakuambia kule watakuua wewe, wameshapanga kukuua kabisa. Na ukija kuzingatia kwa habari ya jambo lako unalotufundisha kuhusu kusudi, nimekufuatilia sana madam, barikiwe sana.
Amina, karibu sana.
Unapofundisha kusudi hili utajifunza kitu kimoja kwa habari ya mtu mwenye hekima anaitwa Mhubiri, anaitwa Solomon au Suleiman. Anasema kitu kimoja, anasema kuna jambo kwa kila, anasema kwa kila jambo kuna majira na kusudi kwa kila wakati chini ya mbingu. Kwa hiyo ili mtu aweze kufanikiwa kwenye kusudi lazima ajue wakati. Ndio anasema kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kulala, wakati wa kuamka, wakati wa kupanda. Sasa shetani anaweza akacheza na mtu kifikira kwa habari ya wakati.
Subiri kwanza mtumishi, kwamba mtu mpaka amefika hatua ya kujua kusudi, na maana tayari yuko ndani ya wakati.
Wakati.
Sasa nini kinatokea tena wakati
Sasa wakati umeshafika. Na unaelewa, anasema mlango umeshafunguliwa, lakini shetani ameshanizuia.
Umeshafunguliwa, kwamba haya ni majira yako.
Shetani ananizuia. Majira yanakuwa ameshafika, lakini kuna vitu vinaanza.
Sawa.
Kwa mfano Yesu anasema umeshafika wakati wa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye nini? Mwa wenye dhambi. Wakati umefika, lakini anasema hayawezi kukupata wewe, haya hayawezi kutokea. Wakati umefika, ila kuna habari nyingine inakuja kudumbukia kwenye wakati wa Kristo kumzuia kwenye kusudi. Kwani mara ngapi walikuwa wanataka kumkamata afa na wakimbia, akawaona wanataka kumkamata akakimbia, lakini wakati kukamata umefika, inabidi afanye nini? Akamatwe. Lakini kuna shetani anataka kumovertake na kumuingizia wazo ambalo sio sawa, amemvaa mtu.
Shetani ambaye alikuwa amemwingia mtu,
Sasa Petro anaposema, Paulo anaposema kwenye Wathesalonike wa kwanza kule sura ya 2 mstari wa 18 anaposema shetani alinizuia, hapa anamaanisha kuna mazingira alikuwa anatokea, aidha taarifa za kumtia hofu kama habari ya Gideoni, kule watakupiga mawe. Kumbuka Yesu anataka kwenda kumfufua Lazaro, anaposema we juzi juzi hapa wametaka kukupiga mawe, alikuwa ametoka kumfumbua mtu macho kipofu kwenye Yohana sura ya 9, sura ya 10 imepita, sura ya 11 amekufa mtu kule kule Lazaro. Sema we juzi juzi si walitaka kukupiga mawe, hapo sasa leo nataka kwenda kule. Yesu akasema Bwana, saa za mchana siku 12 wakati. Akasema maana yake muda huu hakuna anayeweza kunifanya chochote mpaka kazi itimie. Akasema Bwana, saa za mchana 12. Akasema bana, kama ni hivyo unaleta ubishi tu, nenda tukafe na wewe. Na watu wote wanaofanikiwa kusudi ni wale ambao wanasema kama nikufa Bwana, twende na tufe. Hiki ndo ninachokisema, shetani anaweza akaja kama anakuhurumia. Sasa zikatoka huruma, we Bwana, hayo mambo yawezi, hautapata hela, wewe utakuja kudhulumiwa.
Kutoka kwa watu.
Ni kama wanakuhurumia hivi, haya hayawezi kukupata.
Yaani kama wanakujenga wanakusaidia, kumbe
Wanakuzuia kwenye kusudi. Kumbe wewe muda unaenda, wakati umeshafika. Wewe unajua wewe ni mtoto. Yeremia mwenyewe anasema, wewe amegusia baadhi ya watu wenye hofu. Yeremia anasema mimi ni mtoto. Mazingira, yaani unaonekana kama unatiatia huruma, lakini unaweza ukakwama usiende kwenye kusudi. Kwa hiyo au Musa ya anasema kigugumizi, anatoa sababu zinakuwa nyingi.
alikuwa anatoa sababu.
Sababu zote zinakuwa ni za mazingira, kwamba mtu vile anavyojiona kwamba anaona kwamba kabisa hichi kitu labda pengine ni kikubwa, mimi siwezani nacho, kwamba anajiona kwamba yeye ni duni kufanya kile ambacho Mungu amemwambia afanye.
Zaki. Yes, yes.
Kwamba asanteni sana kwa hayo majibu mazuri. Sasa hapo tumeongelea upande wa wale ambao wanakuwa kwenye process ya kuanza.
Sawa.
Tuje amzuia mtu, lakini pia mazingira wakiwemo pia wanadamu ama shetani mwenyewe.
Kwamba shetani anaweza akamzuia mtu ambaye ameshaanza. Mazingira anaweza, ambao pia tukizungumzia mazingira, wanadamu wote wanakuwa under shetani. Na shetani anaweza akatumia mazingira, anaweza akatumia mwanadamu kumzuia mtu asiende kwenye kusudi. Kwa nini? Kabla hujaenda mbali kidogo, samani. Kwa sababu kila mtu wa Mungu akishajua kusudi huwa ni silaha kwa shetani. That's why anapambana kuzuia. Biashara ya mtu anayeingiza kipato cha kuja kusapoti kazi ya kupiga vita nguvu za giza, shetani yeye haoni biashara.
Anaona yale matokeo ya kile kitakachofanya kutokana na
Anaona ni bunduki. Yes, anaona ni bomu hili, anaona nyuklia hii hapa. Anaona hii kabisa ni SMG. Shetani anaona hii ni bastora. Duka limefunguliwa eneo, kanisa limefunguliwa eneo. Shetani anaona huu ni mshale huu. Kwa hiyo shetani hajawahi kuona mafanikio ya mtu wa Mungu kama ni mafanikio, anaiona ni silaha. Kwa hiyo ndio maana anatumia vikwazo ili kuidhibiti ile silaha kabla hajamfanyia madhara.
Okay, Asante sana kwa majibu mazuri. Mtazamaji, tunakuomba endelea kukaa pamoja na sisi. Ninachoweza kukusihi ni kwamba usiruhusu mazingira yakakusababisha wewe ukaacha kufanya kile ambacho Mungu amekwambia ufanye. Sauti unayoisikia kwamba nenda kafanye kitu fulani, hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo cha kufanya, fanya. Shetani yupo, lakini shetani, neno la Mungu linasema kwamba shetani Mungu kwamba shetani ameruhusiwa tupepete kama ngano, lakini hawezi, ana namna yoyote ile ya kutushinda.
Ya kutushinda, Yesu.
Kikubwa ni kwamba Mungu yuko upande wako, kwa hiyo wewe kazana na fanya kile ambacho umesikia sauti ya ndani kutoka kwa Mungu. Watumishi wa Mungu, asanteni kwa majibu mazuri. Sasa tumeona kwamba hawa ni watu ambao tayari wanakuwa tayari wamejua kwamba mimi napaswa kufanya kitu gani, lakini hizo hofu, hayo mazingira tuliyoyaona yanawafunga, wanashindwa kufanya. Tuje sasa kwa hawa watu ambao tayari wameshaanza, wamejua na tayari wameanza, lakini wanashindwa kufika mwisho. Tatizo ni nini? Ama vikwazo ni nini? Nini kinatokea mpaka watu wanashindwa kufika mwisho, wakati Mungu anataka kusudi la mtu lifikie utimilifu wa kile ambacho amekusudia? Shida inakuja kutokea wapi? Karibu mtumishi wa Mungu Catherine, tupate majibu kutoka kwako.
Asante. Mimi nadhani kuna baadhi ya sababu ni pana zinaingilika pande zote mbili, kwa yule mtu ambaye bado hajaanza na kwa yule mtu ambaye tayari ameshaanza. Pointi ya mazingira pia inaweza ikaingia hapa, kwamba huyo mtu tayari ameshajua kusudi lake, lakini sasa ameshaanza kuliishi lile kusudi, lakini mule ndani anaweza akakutana na mazingira ambayo yakamkatisha tamaa, na hii inatokana kwamba na matarajio ambayo mtu alikuwa nayo, kwamba mimi nimeshajua kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa na nategemea kwamba ndani ya kipindi fulani nitazalisha na nitapata matokeo fulani, lakini sasa unapofika ule wakati sijapata yale matokeo, kuna kukata tamaa.
Ameshaanza kuliishi.
Kwa hiyo ile pointi ya mazingira, kwa hiyo unaona kama vile ni pointi pana, unaweza ukaielezea kwa mtu ambaye hajaanza na yule mtu ambaye yupo ndani. Na nimejaribu kuwaza na nadhani tutasaidiana. Yesu Kristo, moja ya kusudi la Yesu Kristo, of course sio moja tu, ni lile kusudi lake kubwa Yesu Kristo kuja alikuwa ni kuja kwa ajili ya sisi, kutuokoa sisi, si ndio?
Yes.
Sasa nimejaribu kuwaza, kuna ile pointi ambayo Yesu alifika akasema kwamba Baba, kikombe hiki kiondoke. Alishaanza kuliishi kusudi, si ndio?
Yeah.
Kwa na yeye mazingira yalimkatisha tamaa au
Mazingira nafikiri ni kwa kuwa alikuwa anaona kile ambacho kinaenda kutokea mbele yake, kwamba hichi ambacho kinaenda kutokea mbele yangu sina namna naweza kukimudu. Kwa hiyo kwa mapenzi yangu mimi, kwa vile ninavyoona huku mbele kulivyo, nafikiri siwezi. Kwa hiyo Mungu niondolee hichi. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu, na tunarudi mle mle kwamba mazingira. Asante sana kwa majibu mazuri, mtumishi wa Mungu Nixon, karibu sana. Mimi nafikiri kwamba kwenye jamii zetu pia kuna kitu kinaitwa labda tuseme nini, mifumo. Kwa mfano kwenye nchi yetu, kwa mfano, ili uwe kiongozi wa serikali ni lazima kwanza uwe chini ya chama fulani cha siasa. Yani lazima uwe mwanasiasa. Huwezi tu kukurupuka kutokea from nowhere ukasema mimi leo naenda kugombea ubunge.
Ndio mfumo wetu ulivyo.
Hakuna atakaye kusupport. Sasa mimi nafikiri labda pia mifumo pengine inachangia, mtu anaona kwamba mimi sawa nimeumbwa kufanya hichi, nataka kufanya hivi, yaani ukimwona kabisa mtu yuko mle mle, amelenga mle mle kwamba anaelekea hivi. Lakini sasa akiwaza kwamba nikajiingiza kule kwenye siasa, labda chama fulani kiko hivi na hivi, sitaki kuna nini
Kujulikana na chama chochote.
kujulikana na chama kwamba mimi ni muumini wa chama fulani. Labda kule kule ndani ya vile vyama unakuta kuna mambo ambayo yanakuwa sio mazuri, ambayo yanakuwa sio support kwa yule mtu kufanya kile ambacho amenanili. Sasa turudi kwako mtumishi wa Mungu.
Hapo utapaona panamekaa vizuri. Kwa mpenzi mtazamaji na ndugu mliyeko hapa, unaweza ukaona jambo moja la ajabu. Umesema habari ya Yesu Kristo alipaswa aende msalabani. Unaona shetani alimzuia, lakini akasema rudi nyuma. Lakini alivyoona akaiona ile adhabu iliyokuwa mbele yake, baada ya vile vikwazo kuwa vigumu sana, Yesu hakutulia, aliomba.
Mbele yake ya.
Alipokuwa katika kuomba, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema alipouona utukufu uliokuwepo mbele yake akaidharau nini? Aibu ya msalaba.
Aibu ya msalaba.
Yaani kwamba aliomba, baada ya kuomba akauona utukufu ulio mbele, kwamba nini baada ya msalaba. Nataka kusema nini? Kwa mfano wewe unataka kuwa mwanasiasa na unataka kuwa mwanasiasa mzuri, umeshaona kwamba ili niwe mbunge, ili niwe diwani, ili nije kuwa rais, lazima nipite kwenye mfumo.
Lazima niwe na chama
Na Yesu alitaka mkomboe mwanadamu, akapita kwenye mfumo, akazaliwa kama mwanadamu.
Yeah. Akazaliwa kama mwanadamu. Yeah.
Unaweza kuona yes?
Yes, kwa hiyo
Sawa sawa.
Akazaliwa kama mwanadamu.
Kama mwanadamu alifanyika mwili.
Biblia anasema naye neno alifanyika mwili. Bahati moja mbaya zaidi akakaa kwetu.
akaja kwetu ya
Lakini alipokaa kwetu kilichotofautisha sana, tukauona utukufu.
wa mwana.
Utukufu kama mwana wa pekee. Na kati ya vitu alivyokuwa amejaa, amejaa neema, lakini pia amejaa kweli.
Na kweli
Wewe ukiingia kwenye siasa, nenda na neema, nenda na kweli.
Yes. Na mimi nataka niongee hiyo point kwamba yani kuna baadhi ya vitu kwenye maisha hauwezi ukaviepuka. Yaani lazima kuwe kuna mfumo.
ukaviepuka.
Ingia kwenye mfumo.
Kwa wewe ndio unatakiwa sasa uingie uende ukabadilishe ule mfumo ambao unaona kwamba hiki chama haya mambo mimi siyapendi. Kwa sasa kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, ingia nenda kabadilishe. Ona wewe Mungu amekukusudia kupitia wewe kile chama kiweze kutoka kwenye ile mienendo mibaya ambayo haipendezi.
Kwa hiyo ili uwe kiongozi wa serikali au haikwepi kuwa mwanasiasa, ni lazima uingie kwenye chama chochote cha siasa ambacho unakiona.
Kwani unafikiri ilikuwa aibu ya namna gani Mungu kunyonya maziwa? Yaani eti Mungu ananyonya maziwa.
Yes.
Eti Mungu anapewa majukumu, bwana akanifuatie misumari. Anakimbia anamletea seremala misumari. Eti Mungu anataka kumuakimbizia Misri. Herode ameshakufa, rudisha mtoto. Wanataka roho ya mtoto. Mungu akaisha maisha. Kwa hiyo alivyoiangalia utukufu ulio mbele unapoingia kwenye kusudi, in fact, labda kitu kimoja tujifunze.
Yeah.
Tunaposema kuna jambo, kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi.
Majira
Yani kusudi halifanyi kazi nje na wakati.
Sawa sawa.
Ukiwa unaliendea kusudi fulani, wakati ukifika huwa kuna nguvu ya ziada inazaliwa ndani
Sawa sawa.
ya kukusapoti.
ya kukusapoti.
Sawa.
Lakini kitu ambacho kimekwamisha watu wengi ni kwa sababu hawana mazoezi. Hawana mazoezi na vitu ambavyo wanapaswa kuwa. Kwa mfano, mazoezi inamaanisha nini? Kuna mazoezi ya kuifanyisha akili yako mazoezi, hata ikikutana na vita inaweza ikamudu.
Sawa.
Mwanadamu alivyoumbwa ana akili mbili. Kuna akili moja, hapa naongea na kisaikolojia pia unayenifuatilia. Kuna akili moja inaitwa conscious mind, kuna akili nyingine inaitwa subconscious mind.
Sawa sawa.
Kuna akili inaitwa akili ya ufahamu, kuna akili inaitwa akili ya kina au akili isiyofikika. Jambo ukilifanya leo, kwa mfano hapa nikianza kusema kwamba tuhesabu 1 2 3 4 5 6, unaweza ukakuta wewe unaendelea tu 7 8 9, huku unafanya na shughuli nyingine 10 11, kwa sababu kwenye akili yako ilishagajengeka, haustruggle tena kutaja 1 2 3. Kwa mfano tuseme Baba yetu uliye mbinguni, au tunamaliza ibada tuseme neema. Na ndio maana mambo ya ajabu huwezi ukaenda kutumia neema wakati unapitia kwenye shida, kwamba nikaenda mbele za Mungu nikasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, napenda, kwa sababu imeshajengeka kwenye mfumo wako wa akili kama imekuwa mazoea hivi.
Yeah.
Sasa unapotaka kuwa na kusudi fulani, tengeneza goli yako.
Sawa.
Kutengeneza goli nasema ni kitu kama katuni. Fanya, jifanyie mazoezi. Tengeneza kile kitu kizame kwenye akili ya kina. Kile kitu kiwe wimbo wako. Kwa mfano unataka kuwa mchungaji. Mimi nakumbuka naweza nikazungumza kitu changu binafsi.
Sawa.
Nilikuwa mimi sikujua kama ni mhubiri, sikujua. Ila ndani nilikuwa natoka nasikia msukumo, naanza kuhubiri kwenye mawe, nazunguka, natoka kule nahubiri, nikikosea nikasahau mstari, narudi nyumbani nasoma tena. Hivi pale ningekuwa mbele za watu si ningeaibika. Kile kitu kikajengeka, kikajengeka, kikajengeka. Lakini sio kazi rahisi. Mpaka leo unaweza ukaona tunaweza tukasimama mbele ya hizi kamera na tukapresent kitu kutoka kwenye neno la Mungu kwa ujasiri. Kuna mazoezi tumeyapitia, tumeyafanya sana.
Sawa.
Hata tunapoanza kukutana na vikwazo hapa katikati, tunaweza tukavimudu kwa sababu lile jambo tunalolitaka ndani limeshajengeka sana. Nitakupa andiko wakati na nitaishia hapo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Mtume Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilika, la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwalo nimeshikwa na Kristo. Mtume Paulo nafikiri alikuwa ameshahubiri maeneo mangapi mpaka anasema nakaza mwendo?
Mengi.
Mengi, lakini katika lile kusudi anasema shetani akanizuia, watu wakampiga, akakatikiwa na jahazi, wala kuacha, kwa sababu anamwambia Agripa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 9, mstari wa 19 kama sio 9, anasema siku ya hasi yale maono niliyoyaona.
Hakukata tamaa wala kuacha. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokuwa kuna maono fulani uliyaona ukayafanyia mazoezi, yakishajengeka ndani yako, haijalishi unapitia kwenye maumivu, ila bado unakuwa unasikia nishati ya kufanya, kwa sababu kile kitu kimezama kwenye akili ya kina inaitwa subconscious mind. Ili kitu kizame kwenye subconscious mind kinahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Ndio ile tukiangusha mawazo na tukiangusha ngome na mawazo, tupate kuteka fikra nyara, kila fikra ipate kumtii Kristo.
In fact, mapenzi ya Kristo ni sisi tumtumikie Mungu katika utukufu. Lakini kwa nini watu waendee utukufu? Kwa sababu ya kuogopa kulipa gharama. Na kinachotufanya tuogope kulipa gharama kwa sababu una taarifa, kuna mtu fulani alimaliza siku 3 bila kula akafa. Kuna dada fulani sijui alifanya nini akafa, si fulani alifanya nini akafa. Sasa kwa sababu akafa ni nyingi, unaona ukifanya utakufa.
Utakufa.
Matokeo yake watu wanashindwa kutimiza kusudi kwa sababu wana taarifa nyingi zinazowaonesha negative kwa habari ya kulipa gharama ya kuliendea kusudi.
Asante sana. Kwa hiyo tumeona kwamba taarifa zinaweza zikamfanya mtu asimalize kile ambacho ameumbwa
Yeah, of course. Yeah.
Kwa sababu taarifa zinajenga ngome na mawazo.
kufanya. Okay, sawa.
Sawa sawa.
Asanteni sana kwa majibu mazuri. Ningependa kugusia kidogo.
Asante pia.
Wakati kuna kitabu kimoja cha baba yetu Askofu Dickson nilikuwa nakisoma, kinaitwa Kwa Nini Maskini Huwa na Kuendelea Kuwa Maskini.
Uendelea kuwa maskini.
Kuna mahali amesema kwamba miaka 2000 huko kwamba kulikuwa na waimbaji kibao, lakini akiangalia ambao wamesustain mpaka sasa hivi amesema kwamba ni mtu mmoja ambaye anamjua.
Ni wachache.
Sasa nikataka kujua nini kiliwafanya wale wengine wote wakashindwa kuendelea mpaka sasa hivi. Nikaja nikajiuliza, hivi nafasi ya dhambi ina nafasi gani kwenye kuchangia mtu asimalize kusudi ama asimalize vyema? Unajua kuna kitu kinaitwa mazoea. Kwa mfano mtu amejua mimi nabii, kwamba yeye atachukulia kwamba ile sawa amejua, kuna namna ataenda kichwa, yani pengine anaweza hata kwenda hata kinyume, yani atahitaji mpaka kufikia hatua ya kuabudiwa ama niseme labda kusujudiwa.
Ndio unaitwa ukengeufu kiufupi.
Ukengeufu, yes, ukengeufu. Sasa nikataka kujua dhambi inawezaje ikamfanya mtu asiweze kufika kwenye kusudi lake. Naomba tugusie hapa kwa uchache, watumishi wa Mungu, kulingana na muda wetu. Mtumishi wa Mungu Catherine, karibu.
Sawa. Of course dhambi pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikamkwamisha mtu kuliishi kusudi, kwa yule ambaye hajaanza na yule ambaye ameshaanza kuishia pale pale njiani, kuto kufika mpaka mwisho. Ya, dhambi ni moja ya sababu, na nadhani hata kwenye Biblia tuna baadhi ya mifano ya watu ambao baada ya kutenda dhambi wakashindwa kuendelea na lile ya.
Wakashindwa kuendelea na kule
Kuna kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona hata Adam na Eva walishindwa kuitii kwa sababu kuto kutii sauti ya Mungu na kwenyewe tunakuita ni dhambi, kwa sababu kwamba Mungu alitoa maelekezo kwamba kuna mti hawatakiwi kabisa kwenda kuula, lakini sasa shetani kuingia kati, shetani akaingia kwa mwanamke, mwanamke akaenda akamshauri na mume wake, mwisho wa siku kweli wakaenda wakalia lile tunda.
na kula akaingia
Kwa ile ni dhambi ambayo ndo anguko la kwanza pale lilipotokea. Kwa ile dhambi ambayo walifanya, ndio maana tunaona baadaye Mungu akawatoa kabisa katika ile bustani ya Eden, kwamba ndio maana tunaambiwa kwamba Adam na Eva walishindwa kuendelea na lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yao.
ndani yao.
Lakini pia habari za Samsoni, nadhani pia Samsoni sijui tuiweke kwenye kwa
In fact, yes, Samsoni pia naye alikuwa amepewa kusudi la kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa watesi ambao walikuwa ni Palestina au Wafilisti, lakini akawa mnadhiri, akapewa nadhiri kwamba bwana, wewe jamaa usiruhusiwi kunyolewa nywele.
Sawa sawa.
Alipotoa tu ile siri akanyolewa nywele, akatobolewa na macho, hakuweza kufikia lile kusudi kubwa ambalo lingeleta utukufu ulio mkubwa zaidi. Hata alipokufa kifo chake kilikuwa cha aibu sana.
Yeah.
Kufa najua aidha angekufa na asingekuwepo leo, lakini asingekufa namna ile.
Kifo cha aibu.
Na yawezekana hata mgogoro wa Palestina na Israeli ungeishia kwa Samsoni. Lakini unaona mpaka leo unaendelea kwa sababu mtu mmoja alizindua.
Alizindua kusudi lake.
Yes.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na ishu ya nani ya kuzoelea kipawa ama kusudi ama huduma hiyo ambayo wewe umepewa kuna nani, inaweza ikamfanya pia mtu asinani?
Kwa sababu yes, inaweza ikawa sababu.
Yes. Yeah.
Kwa una
Kivipi wakati mimi najua kabisa
Hata Samsoni mwenyewe ni miongoni, kwa sababu ilifika mahali Samsoni akajua bado Mungu yupo ndani yake, yupo pamoja na yeye.
yuko pamoja,
Lakini maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Kwa hiyo Samsoni alishazoea, ilifika mahali kama vile alizoea. Si unaelewa? Alizoea kwamba Mungu mimi yupo ndani yangu, nina nguvu.
hawezi kuondoka mimi.
Umeona? Lakini baada ya kufanya vile alivyovifanya, kumbe ulikuwa umeondoka mazoea.
Uwepo wa Mungu ukaondoka.
Kwa hiyo kwa kile cha Samsoni tunaweza kusema kwamba ni mazoea. Yes, kwa hiyo mazoea pia ni miongoni mwa sababu ambazo
Zinaweza zikamfanya mtu asifike mwisho wa safari yake ya kusudi. Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba usije hata siku moja ukazoelea neema ama kipawa kile ambacho Mungu amekupa. Neno la Mungu linasema kwamba hivi vitu ni zawadi. Mungu anampa kila mtu ampendaye. Sasa kwa wewe ambaye umeshajua kwamba unapaswa kufanya kitu gani, ninakuomba sana Isije kafikia mahali ukajiona kwamba wewe ni Mungu sasa juu ya Mungu. Hapana, kuna Mungu ambaye amekupa hicho kipawa na muda wote ukizingua anaweza akakunyang'anya akampa mtu mwingine, kwa sababu Mungu anao watu wengi na kila siku watu wanazidi kuzaliwa. Lakini pia kitu kingine, maisha ya dhambi isije ikawa sehemu ya maisha yako. Yaani mazoea yale huwa yana tabia kumpelekea mtu kwenye dhambi.
Yeah, kwenye dhambi sana sana.
Kwa hiyo usiruhusu mazoea ambayo mwisho wa siku yatakupelekea kwenye kufanya dhambi mpaka ukaacha kile ambacho Mungu amekuumba wewe kufanya, ukaingia kufanya vitu vingine. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa na sisi tangu mwanzo. Watumishi wa Mungu, ninajua nyinyi ni watumishi wa Mungu. Sasa mtazamaji wetu anaweza kuendelea kuwafuatilia. Mnapatikanaje? Karibuni. Mnaweza mkatuambia hata platform zenu watu wakaweza kuwafuatilia.
Okay. Kwa upande wangu napatikana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Nasema baadhi kwa sababu sio yote. Napatikana Facebook kwa jina la Keti Mwakapila, lakini pia napatikana Instagram ambapo natumia Catherine Mwakapila, lakini pia nipo WhatsApp. Yeah. Twitter, TikTok, huko bado sija. Yeah, of course tunaelekea.
Tunaelekea lakini. Wow. Amen.
Asante sana, karibu.
Majina yangu naitwa Nixon Libent, kama nilivyotangulia kukuambia, napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na WhatsApp basi tu, na napenda niwe hivyo kwanza. Facebook unaweza ukaandika Mwinjilisti N Libent, unanipata kiurahisi, lakini WhatsApp ni kwa kupiga tu namba 07443374 mwisho 56. Na namba yako hapo?
0659 19 17 44.
Wow.
Okay, nawashukuruni sana sana kwa ujio wenu na Mungu awabariki.
Asante.
Ni msiache kunanilii kuja wakati mwingine tena tutakapowahitaji.
Amen.
Mtazamaji wetu, kumbuka kwamba tunapatikana kwenye chaneli zetu za Instagram, YouTube, WhatsApp pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Maisha ya Kusudi. Na kuomba share sana video hii, maana tunahitaji kuwafikia watu wengi. Asante sana na Mungu akubariki. Tukutane kipindi kijacho.
Amen.